Karibuni kwenye channel yangu, tuendelee kujifunza zaidi kuhusu mapishi. Leo tunakwenda kutengeneza ice cream za ndizi. Kwa hiyo mahitaji yetu kama inavyoitwa ice cream za ndizi, tunahitaji ndizi. Lakini ndizi zetu zitakuwa na flavor mbili, itakuwa flavor ya ndizi peke yake, nyingine itakuwa flavor ya chocolate. Kwa hiyo kwenye chocolate, ili iwe flavor ya chocolate tunatumia cocoa. Unaweza kutumia ivory au kutumia ile nyingine, lakini mimi nitatumia ya ivory. Kwa hiyo kwa kwanza unatakiwa ndizi zako umeziweka kwenye friji. Hizi ni za baridi. Nimeziweka kwenye freezer kwa masaa 3, ndio maana unaona maganda yamekuwa hivyo. Unaweza kuweka kwa kumenya au ukaweka hivyo hivyo, sio mbaya. Kwa hiyo kitakachofuata tutamenya ndizi zetu, alafu tutazikata, tutaziweka kwenye blender, alafu tutazisaga. Menya, kwa hiyo sasa nazihamishia kwenye blender. Unatengeneza nyumbani kwa ajili ya familia, weekend ukiwa nyumbani uko na watoto au uko mwenyewe na marafiki zako, unatengeneza ice cream unaifurahia. Hapo nimeshamenya ndizi zetu, nimeweka kwenye blender kama hivyo. Kwa hiyo kinachofuata hapo nimeongeza na sukari. Hiyo inaonekana ni icing sugar, sukari laini. Unatumia sukari laini au unaweza kutumia sukari ya kawaida, lakini kwa sababu mimi ndo nayo nimeitumia sukari laini. Kitakachofuata hapo nitasaga, ndio kusaga sasa. Hapo tumeshasaga ndizi zetu hizo hapo. Kitu kingine cha kuongeza, unaweza kuongeza maji ya limao kidogo ili kuchachua ile ndizi isiwe imepoa. Unajua limao inaita uchachu, au ukaweka maji ya chungwa wakati unasaga kama nilivyofanya mimi, nimesagia maji ya chungwa kiasi tu na ndizi. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa ndizi na maji ya chungwa kwa ajili tu ya kuleta uchangamfu kwenye ndizi yetu. Tunajua ndizi ni tunda lilopoa. Kwa hiyo utakuwa umeandaa kontena zako kama hizo. Kama una hizi, una kontena moja kama hili au una bakuli lenye mfuniko kama hilo, vyovyote unatumia. Lakini hapa tayari imekamilika. Kwa hiyo humu tutaweka ile ambayo tutachanganya na inaonekana kama smoothie. Wengine wanaitumia kama smoothie asubuhi, lakini pia unaweza kuifanya ice cream kwa ajili ya wageni au watoto. Kwa hapa tutatengeneza ice cream zetu mbili. Ndizi nimetumia 8, ni nyingi, kwa hiyo ndio maana na ice cream imekuwa nyingi hivyo. Kwa hiyo cha kufanya nilisema ni mbili. Hii tutaifunika, alafu unaweka kwenye freezer kwa masaa 3 4, inategemea na freezer yako. Masaa 4 inakuwa tayari imeshaganda tayari kwa kuliwa. Alafu hii nyingine sasa ndo tunaiwekea kokoa. Naweka hicho hapo kijiko cha kokoa nachanganya kwenye ice cream yetu ya ndizi. Hii hapa nimechanganya tayari kokoa, kwa hiyo hii ndio itakuwa inaanza chocolate ice cream yetu tuliweka na kokoa kama inavyoonekana. Kwa hiyo baada ya kufunika hivyo sasa tunaziweka kwenye freezer masaa 3 4. Baada ya hapo itakuwa tayari, nitaonyesha matokeo yatakavyokuwa. Baada ya masaa 4 ice cream yetu iko tayari. Hii hapa ni ile ya chocolate na hii ni ile ya ndizi. Hii hapa ni ile ya chocolate kama mnavyoona imeshaanza kuliwa, watoto wameanza kuila, lakini ni nzuri sana. Na hii hapa ni ile ya ndizi. Hii hapa nimeweka ya ndizi pamoja na chocolate, ni laini sana. Unaweza kutengeneza kwa ajili ya familia, ukatengeneza kwa ajili yako kipindi cha joto, jua kali. Unafurahisha watoto, unajifurahisha wewe mwenyewe, unafurahisha wageni wako au marafiki kama wamekutembelea. Endelee kufuatilia channel yetu, muendelee kujifunza zaidi kuhusu mapishi. Msisahau kusubscribe jamani, kuview. Asanteni kwa ajili ya ukuaji wa channel yetu.